Tunza afya yako ya kimwili na kihisia. Tunza afya yako ya kimwili na kihisia. Chakula unachokula leo kina nafasi kubwa sana ya kujenga afya yako ama kubomoa afya yako. Tunaposema utunze afya yako ya kimwili, maanake ni kuwa makini na vyakula ambavyo unavyovitumia. Kuwa makini na vyakula ambavyo unavyoingiza tumboni mwako. Usile kwa sababu una njaa. Usile kwa sababu unahitaji kushiba. Usile kila chakula ambacho kinakuja mbele yako. Badala yake ule kwa muktadha wa kujenga afya yako. Jenga tabia ama tafuta elimu nini cha kuweza kula na nini usile. Inatakiwa inapofika mahala ukishika soda namna hii, jiulize, hii soda inakwenda kusaidia nini mwilini mwangu? Inakwenda kunijenga vipi katika mwili wangu? Ukishika chakula aina yoyote, uwe na utaratibu wa kujua chakula hiki kinakwenda kujenga ama kinakwenda kubomoa. Ni sawasawa na wenzetu wazungu. Hawezi akanunua kitu, hawezi akanunua dawa pasipo kutazama ingredients zake. Atajaribu kuangalia hapa chini ingredients, vitu vilivyotumika kutengeneza dawa anayokwenda kutumia. Wenzetu wako makini sana. Vivyo hivyo kwa wewe ambaye unayetaka kutunza afya yako ya kimwili, you have to be very careful na kile ambacho unachokiweka mwilini mwako. Lakini pia kutunza afya yako ya kihisia. Kesi za wanawake ambao wana shida za kihisia, wana shida ya hormone imbalance ni nyingi sana. All in all, ni katika mtindo mbovu wa maisha katika upande wa vyakula. Ukishindwa kutunza afya ya kimwili, huwezi ukawa na afya ya kihisia. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano.